Kiambu. Kiambu. Ninywe. Kiambu hoye. Nyinyi mko one term. Hata Kenya yote inajua. Kenya yote inajua Kiambu ni one term. Lakini tuwakumbushe, harambee. Harambee. Ate ate. Ate ate. Harambee. Nikisema Wiper, sema komboa Kenya. Wiper. Wiper. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Yaani mahali Kenya imefika sasa, hakuna namna nyingine ila kujikomboa. Huyu Bwana Ruto ameharibu nchi. Hata tukiwa hapa tumepata report kwamba kundi la Linda Mwananchi, James Orengo na Bwana Sifuna wamepigwa na wahuni ndani ya kanisa. Hiyo ni aibu ama si aibu? Washindwe wasishindwe? Ruto aende asiende? Leo hii ameshinda Kitui, nimemkaribisha huko Kitui, lakini yeye mwenyewe hata akiangalia macho ya watu wa Kitui, si anajua hana chake hapo, hana chake. Kwa hivyo Kenya nzima wamechoka na uongozi duni, uongozi ambao kiongozi wa nchi mwenyewe anaamrisha watoto wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni kitu kingine? Aende asiende? Kwa hivyo sisi wana United Opposition tumesema kama alternative government in waiting, mwaka ujao sisi tukichukua mamlaka tarehe 25 mwezi wa Juni kila mwaka, ili kukumbuka vijana wetu wa Gen Z, itakuwa kuadhimishwa kama public holiday. Hiyo inakuwa ni sikukuu. Na tayari unajua Sabasaba ya mwaka huu tunaonea huruma sana ndugu zetu wa polisi. Tunajua wengi wao wanaumia tu kama Wakenya wengine. Tunajua kwamba payslip yao inavinyiliwa kama wale wengine. Tunajua maisha, gharama ya maisha iko juu. Watoto wanasumbuka kama wale watoto wengine. Safari hii Sabasaba wiki jana, polisi peke yao ndio walienda kwa maandamano. Wewe umewahi kuona polisi ikiandamana? Tuwapigie polisi makofi kwa kuandamana kwa niaba. Waliandamana kwa sababu wanaenda wanafunga njia. Hatuwezi kuingia Ruai, hatuwezi kutoka Thika, wanafunga barabara, wanaogopa kama haijulikani. Kwa hivyo Bwana Ruto na polisi ndio waliandamana safari hii. Lakini maandamano ya vijana itakuwa ikiadhimishwa kirasmi. Hata hawangekubali tuweke angalau maua mahali watoto walipigwa risasi kwa bunge. Kwa hivyo nyinyi watu wa Kiambu, tuko pamoja nanyi, nyinyi mko mstari wa mbele, sisi tuko sawa sawa. Tunajua kwamba Ol Kalou watapiga kura Alhamisi. Nataka tuelekeze mikono wa Ol Kalou na tuseme kwamba candidate wa DCP apate ushindi mkubwa mkubwa. Tuelekeze mikono huko. Wangapi wanaombea ndugu zetu wa Ol Kalou? Na wao wameonyesha ujasiri maalum. Bwana Ruto ameleta makondoro imeandikwa GK. Ameleta hata cylinders ya gas imeandikwa GK. Sasa huko Kitui watu walikuwa wanafuatilia, wanamuuliza na wapi makondoro ya Kitui? Kwa nini unapeleka tu Ol Kalou? Ni kwa sababu kuna uchaguzi. Kwa hivyo Wakenya wamerefuka. Sasa tujihami sisi na kadi ya kura. Ile risasi moja Ruto atapigwa moja ya kwenda nyumbani ya one term. Wangapi wanasema one term? Wangapi wanasema one term? Aende asiende? Tunafurahi sana kina Mary Kirika na Mheshimiwa Jude Njomo kwa makaribisho yenu kwa niaba ya ndugu yetu Riggy G, na tuko zote pamoja. Naleta salamu za wenzangu Mheshimiwa Fred Matiang'i, munazipokea? Mheshimiwa Eugene Wamalwa, munazipokea? Dada yangu wa mapacha anaitwa nani? Anaitwa Martha Wangari Karua. Na ile timu ingine tuko hapa na Bwana Spika, spika wa kweli, kiongozi wa chama cha Democratic Party, atawasalimia. Na ule ni kijana chipukizi, seneta wa Makueni, Seneta Maanzo. Wale vijana warudi nyuma. Kuna wakili Ndegwa Njiru, hata alikamatwa juzi na Ruto. Na Ruto hajui vile anaweza kushtaki wakili Njiru, hata anamshtaki kwamba wewe gari yako ilifanya obstruction. Aibu si aibu? Tuko hapa na majority leader wa chama cha Wiper Patriotic Front, lakini anaunganisha kundi yetu ya Alternative Government, mjumbe wa Kathiani, mjukuu wa Jenerali Jackson Mulinge, anaitwa Mheshimiwa Robert Mbui. Tumpigie makofi. Tuko hapa pia na mheshimiwa kutoka Matungulu, anafanya muhula wake sijui kama ni watatu ama ni wanne, anaitwa Mwana Mule kutoka Matungulu. Na hapo nyuma yao kuna Senator Agnes Kavindu Muthama, seneta wa Machakos, anaongea Kikuyu safi zaidi. Na huko nyuma sijui inaweza vizuri, I'm not seeing proper. Oh, hapo kuna Bwana Victor Ogeto, ni naibu mwenyekiti wa chama cha Wiper kutoka upande wa Nyamira. Makofi kwa Bwana Victor Ogeto. Huyo wako naye hata sijui ni nani, naona mrembo wa Kiambu ama ni nani huyo? Adija, candidate wa Nakuru. Tumpigie mama kutoka Nakuru makofi. Kwa sababu nawapa kijana Kamau Mbio wa Gen Z. Yeye unasimama huko upande wa Limuru, kijana mdogo Gen Z. Kwa hivyo, kwa sababu pale kuna crusade na tunaheshimu neno la Bwana. Tulienda kanisani hapa, tumetoka Ndumberi, tunaomba tu ili tuheshimu, ngoja tu ili tuheshimu ile crusade iendelee kwa heshima yake. Mimi na ndugu yangu huyu tuwasalimie na pengine mmoja wawili. Na leo wale aspirants ni wengi sana hapa, watu wanaotoka viti wengi wengi. Maaspirant yetu hoye, wangapi wanaotakia? Because hao ndio wanasukuma msumuko, wanasukuma. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Wiper, Wiper, Wiper. Asanteni. Ngoja Bwana Muturi, ndugu Muturi awasalimie.
Haya, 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 haya. Kiambu hoye! Ati hapa ngoja kidogo. Ati hapa Kiambu mumekata kauli, kwa sababu mwaka ujao tarehe 10 mwezi wa 8 sisi tuko na kibarua kimoja ya kupeleka mtu mmoja nyumbani. Sasa sijui kama hiyo habari imefika hapa. Hiyo habari imefika hapa. Hebu nione harambee. Kumbe mko na habari. Sasa.